Na halmashauri ya Tarime vijijini mkoani Mara. Mwanahabari wetu George Marato na taarifa zaidi.
Cha Muriba wilayani Tarime, zikiwemo huduma zinazotolewa katika kituo hicho. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Abdalla Chikota amesema kamati hiyo imeridhishwa kwa kiasi kikubwa na utekelezaji wa miradi hiyo katika wilaya ya Tarime.
Kwa hiyo tumekuja kukagua hili jengo na tuseme tu kamati yetu imeridhika na ujenzi uliofanywa hapa, lakini tumejiridhisha na jinsi huduma inavyotolewa huko ndani. Mganga mkuu hapa anasema na changamoto gani, tumemsikia za kwake, ambazo sisi kama bunge tukimaliza hapa tunakwenda kwenye kikao cha bajeti. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mengine yaliyosemwa hapa tutaangalia vitabu kule Tarime imepangiwa nini.
Naye naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Mwita Waitara ambaye ameambatana kamati hiyo ya bunge katika ziara hiyo amesema serikali ya awamu ya tano kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wametekeleza miradi mingi ya sekta ya afya katika halmashauri ya wilaya ya Tarime.
Sasa hivi tuna hospitali ya wilaya hapa ya halmashauri ambayo ipaswa kuwa hapa Nyamwaga, lakini hapa tuna kituo cha afya kingine kule Nkende na Sirari, ili angalau tuongeze ongeze. Sasa kwa awamu ijayo tunaamini kwamba changamoto ambazo zimetajwa zitaletwa tuweze kutatua. Kwa mfano, tumeshaomba tufungue hospitali hiyo ya Nyamwaga na tumeomba kibali maalum. Nakumbuka bunge lililopita Mheshimiwa Waziri wa Utawala Bora Mheshimiwa Chika alijibu kwamba tumepeleka maombi, wanafanyia kazi.
Hata hivyo, mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya cha Muriba Bwana Amos Machumu, mbali na kuipongeza serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Tarime kwa kujenga majengo hayo ya mama na mtoto na lile la upasuaji kwa shilingi milioni 122, amesema kituo hicho kinakabiliwa na upungufu mkubwa wa watumishi wa kada ya afya.
Upungufu wa watumishi kama tulivyojionea hata pale theater wakati tunaongelea utendaji kazi pale. Alafu tuna changamoto ya uzio usalama. Kituo kama kituo tuna changamoto ya uzio usalama, mwingiliano wa raia hasa wakati wa kutoa huduma, inafikia hatua hata kukwazana na watoa huduma kwa sababu muda wote wanaingia pamoja na mifugo. Alafu na majengo pia, kwa tunaona jengo hili la kina mama watoto hawana wodi sawa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa.
Kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni George Marato, ITV.